Mbaya automatically haiwezi kuleta taswira nzuri. Uwezekani umetoka kwenye namba 1 alafu unaenda kwenye namba 20, sasa utakuwaje na taswira nzuri?
Umempata mchungaji?
Yaani in short tumefeli msimu huu basi.
Kai, kuna mashabiki wenzako wa Simba leo pale walitaka wamtoe meno kabisa mzee Mangungu, yaani wamemshikilia hivi kwenye shati eh.
Anastahili. Yes.
Shida inaanzia kwa
Kama kuna watu walimshika mzee Mangungu, kama walimshika hivyo, wewe mzee vipi?
Walitaka kabisa kabisa
Sogea bwana.
eh.
Vipi unatafuta umaarufu nini?
Walistahili kumkaba na kumwataki.
Yaani nikwambie kitu. Mimi mpira unaumiza, na ukiona mashabiki wamefikia kwenye hali hiyo, maana yake ni kwamba wanaumia na hawapendezwi na ambacho kinaendelea.
Mangungu kapigana na mashabiki. Kapigana? Eh. Tumepokea dakika moja mpige. Una hiyo interview ya Mangungu kupigwa?
So kinauma. Yaani watuelewe tu.
Una hiyo kitu ya Mangungu kupigwa?
Yaani sometimes inabidi tu watuelewe, wala hatuna ubaya nao.
Kweli hamna, inamuuma.
Mwisho wa siku inabidi kama ameshindwa, waje tu Simba, watu wengine waje kuongoza, kwa sababu inauma. Yaani sisi tuna
Tutembee huku tunafanya basi interview.
kutembea
huyo ng'ombe huyo mbwa akining'ata, uwi Mungu wangu.
Ehe. Umeisha
Sasa ndio unaletea mbwa. Nyie hamnaga roho nyie. Wewe una roho wewe. Yaani watu wamefungwa bado unaletea mbwa jamani.
K.
Imani.
Weka mic bwana.
Sasa ndio tuletee mbwa.
Nani anaangalia kule wakati iko
Ah, na roho mbaya.
wanaomba mmefunga na waletea mbwa.
Mmefungwa na bado.
Mtu ana maumivu yake hapa afu anamletea na mbwa.
Hawana roho.
Kiukweli ninajisikia vibaya sana.
Hivi Ken, kwa nini Simba ikishinda anapewa pongezi Mo Dewji, lakini ikifungwa anakuwa anamwaza sana Mangungu?
Yaani sisi sio hatujafungwa kwanza. Sisi tumepoteza dira ya malengo yetu na yes, mwelekeo.
Mwelekeo ilikuwa nusu fainali.
Yani kwa kweli yani it's bad. Msimu mbovu, msimu wa hovyo. Tumepoteza, yani sijui nisemee, sijui tumepoteza mvuto, sijui ni nini. Sawa, wao
Twende kwa Mungu.
wananio wafanye, waifanye Simba wanavyojisikia, wakichoka basi watatuacha, kwa sababu yaani kuna vitu vingine kwa kweli vinauma.
Watawaacha. Pole sana K.
Mtani unaona akitoboa robo fainali?
Akichanga karata zake vizuri anaweza kwenda.
Imani.
Nafikiri mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi sana. Nafikiri sio mashabiki wa Simba hawapendi kutuona tukiwa tuna raha. Yani wakituona sisi tukifurahi tu hivi wanaona kama sisi tunafaidi, yani sijui namna gani. Kwa sababu tulikuwa tuna enjoy zetu tu wenyewe vizuri tu kwa roho moja.
Dakika 45 za kwanza.
Tunaruka kwanja, tuna enjoy zetu wenyewe. Tukasema kwisha habari. Punde si punde.
Leo siku yenu ilikuwa.
Likatokea la kutokea.
Punde si punde likatokea la kutokea.
Mwarabu na bado kidogo haribu shughuli.
Yaani mimi hawa wachezaji wa Simba naona hawataki kutuona sisi tukiwa tuna furaha. Yeah, yani sijui lengo lao, sijui ni wanataka kusikia mtu amekufa uwanjani. Sababu yani ni huzuni kwa kweli yani.
Shukrani sana.